Na ni kuwa wakazi wa kaunti hii ya Homa Bay kwa mara ya kwanza tangu uhuru wamejumuika kusherehekea siku ya Madaraka katika ngazi ya kitaifa.
Na mwanahabari wetu Mike Chalo amelizamia swala hili kutupa taswira kamili kuhusiana na sherehe hizi katika kaunti mbalimbali humu nchini.
Shangwe, nderemo na vifijo vilitawala leo katika kaunti ya Homa Bay baada ya wenyeji kushuhudia kwa mara ya kwanza sherehe za kitaifa za Madaraka Day zikifanyika katika uwanja wa Raila Odinga ambao sasa umeboreshwa.
Niwaambie tu, si ati naongezea chumvi. Tangu nianze kuhudhuria sherehe zote hapa nchini Kenya kama Miss Kenya Mambo Serious, ya leo yani siwezi izungumzia. Yani imekuwa ni kama ndio Kenya imepata uhuru.
Wakazi wameeleza furaha yao wakisema kuwa huu ni mwanzo mpya wa maendeleo ya eneo hili.
Kwa kweli Homa Bay hakukuwa hata town kubwa tangu kusaliwa kwetu, lakini tumeona maendeleo mengi sana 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 kwa upande ya mabarabara, upande ya mahospitali, upande ya vitu vingi sana sana, hata kwa upande ya electricity.
Mbali na uwanja huu mpya, miradi mingine mikubwa imezinduliwa ikiwa ni pamoja na ujenzi wa gati la kisasa maarufu kama Paya, soko la samaki la kisasa pamoja na barabara mpya zinazounganisha mji na maeneo ya mashambani.
I'm happy because through this the celebration of today, we have been able to see the enlargement of this our stadium. And when you see the infrastructure, let's start with the roads all over the Homa Bay County. The ring road, Gor Mahia Ring Road. Look at the airport, the airstrip, Kabunde. They have been enlarged just because of this. So we are very much happy, and we need only peace in our country.
Imekuwa ni furaha isiyo na kifani katika uga huu wa mchezo wa Raila Odinga Homa Bay baada ya wakazi wa huku kushuhudia sherehe ya kitaifa kwa mara ya kwanza tangu Kenya ipate uhuru. Brian Odhiambo, TV47 kutoka kaunti ya Homa Bay.